Upatanisho International Church, the Castle of Lord and the Holy Spirit.
Wote wewe uko hivi. Kaambia nataka tuende kwa mkuu. Kakafika pale akamwambia masharti ni haya, kubali kuwa mwanamke. Kisa ni nini? Tukaambiwa kwamba watu wa na nyakati za mwisho watu watatokea kupenda pesa kuliko hata kumpenda nani? Ndio hichi kiko tuko kwenye hicho kipindi eti kiwa na Roho Mtakatifu, hata kama ni maskini nitakaa kuliko nimkosee Mungu wangu. Haleluya! Nataka kuwa tajiri. Utajiri upo kweli. Si utaki kutembea kwa Mungu. Shetani ana utajiri lakini utalipa. Hakuna zawadi ya bure kwa shetani. Haleluya! Utastawi sana lakini mwisho wa yote utajuta. Majuto yatakuja tu. Alafu juzi tuliambiwa kwamba kwa waganga ni vitu peani siri leo. Kwa waganga na tabia moja. Kuna siku tu alikuja hapa Mungu akaniambia weka hivi na hivi. Mganga ana tabia moja, anabeba nyota. Ukija mwenye nyota nzuri anaichukua, anakupa yenye afadhali. Anakuja mwenye milioni 5 anampa yule nyota yako, anapokea milioni 5. Anakuja mwingine anamwambia sasa ukija tena nitakupa ingine. Anamtafuta mwingine anaipima, haya huyu inang'aa. Sasa una milioni 10 nikuuzie nyota. Unaenda kwenye kikundi unakupa milioni 10 unaenda kunyoa nyota. Lakini kama ukilijua kwamba ile ni bandia, sio ya kwako. Na wasafishaji nyota bali wanaharibu nyota. Nataka nini nikasafishe nyota? Nani alikwambia mwenyewe anataka kwenye nyumba ya shida? Yeye mwenyewe anakuambia leta wewe, kitaka kujua tunatenda kwa akili. Hamna mtu anaenda kwa mganga akaambiwa alete Chinese au matembele. Anafanya tu vitu leta kujogoa mbea ana nani? Ana doa. Na unakuja unateseka mtaani. Natafuta mbea na doa jamani. Kwani akupe vigezo? Si ana utajiri nipe. Bwana Yesu asaidie. Ukija kwa Mungu akwambie leta kuku wala jogoo. Kwambia tii kanuni zangu utajiri utaupata. Haleluya. Lakini tunatenda kwa nini kwa akili? Kutajiri kwa Yesu ni kutii kanuni zake tu. Amekwambia hapa kwamba mtumaini Bwana katika njia zako naye atafanya. Mkiri yeye atanyosha mapito. Tena akasema njia zake ni njia zenye kupendeza tena zenye amani. Leo unaenda unapiga tawiri. Amekupigia nyekundu nyeupe hapo umezeeka unainama huko. Madogoro unaenda kucheza madogoro. Simbo. Bwana Yesu tusaidie. Alafu yeye mwenyewe ana kitu ana chochote. Kuna mama mmoja Mirerani aliachwa na Bwana huko. Mganga akamwambia ni waganga ni wachafu na ni watu aibu. Akamwambia mke wako amechelewa kupata mtoto, naomba akae hapa wiki. Baba naye asivyo na akili kakamatwa akaacha mke wiki kwa mganga. Sitaki kuongea maana marika tuko tofauti. Haleluya. Kaacha mke kwa mganga akamwambia nimekukabidhi kifaa hicho. Nataka mtoto. Mganga kule akampa mtoto. Mganga akampa nini? Mtoto. Mada wake atatakiwa aogee papa kwa mganga siku 7. Wana maarifa na wao. Siku 7 alioga kweli. Halafu hamna hata ndugu yako unayemwacha naye amlinde. Unamwacha mtu wiki kwa mganga akakaa. Sitaki niongee sana, watu wazima tutakuwa tunaelewa kinachoendelea. Nenda kaoge uchi barabarani utaonekana. Mungu anasema nataka nikukomeshe. Kuna mmoja alikomeshwa pale Unguni, alitembea uchi, aliambiwa utaonekana. Watu wote sokoni walimuona uchi. Lakini kwa Mungu ukija akwambia tembea uchi. Piga suti, piga jinsi yako na t-shirt na jinsi, piga pendeza, alafu tii kanuni zangu, tajiri upo. Haleluya! Tunadanganywa, tunaangamia kwa kukoswa nini? Njia za Mungu ni njia zenye kupendeza, tena zina amani. Wanakwambia utachelewa, hayo utajiri wa kwa Mungu unachelewa. Kawai wa haraka alafu ufereke watoto. Niliwatolea ushuhuda, kuna siku moja watu walisoma wawili, walikuwa wamesoma, mmoja akatoka, akaenda kule akakubali masharti, akamwambia mwenzake, I say, mimi bwana una shida. Mbona umependeza kama sasa naomba mtaji. Yule akaenda akachukua mali akampa mtaji wa milioni 10. Akaja akamwambia mwanamke, aisee unamjua rafiki yangu fulani tulisoma naye sasa hivi ni mambo safi. Hajataka kujua ile imetoka wapi. Usione watu wanaendesha magari, usione watu wanafanya vitu kasukatamani. Vumilia, Mungu atakupa zaidi ya hivyo tena venye amani. Mpa rafiki yake gari Mirerani. Anampa gari, anaenda huku Babati. Fika njiani hapo amekimbiza, amewasha gari. Mwisho wake gari likalala, lika stop, likapata shida. Ndani kumbe ni mtu amemtoa dada yake kafara.
Dada akamwambia, nani hujapewa masharti eh? Anasikia gari linasema hujapewa masharti eh? Mimi sikimbizwagi. Nipeleke taratibu unaniumiza. Aliacha gari huko akampigia simu akamwambia, chukua gari lako nimeshindwa. Haleluya. Mungu kuna utajiri. Mbona hivyo ulivyo unapendeza tu? Mbona ukimtegemea Mungu ulali njaa? Mwambie mbona ulali njaa? Tamaa ya pesa ya nini? Unapendeza uko smart ya nini? Yule akamueleza mwenzake akamwambia, si ngombe Pasco. Pasco anakutana na mtu akamwambia, Mama Jessica Ese kuna rafiki yangu tulisoma naye kule Katavi. Nimekutana naye Arusha, ni tajiri mambo safi. Ameniambia nataka kunipa mtaji wa milioni 10. Kumbe ni mtandao anaunganisha. Akapokea, alipopokea akastawi ya kwanza. Akafika mahali akaitwa kwenye kikao, akaambiwa sasa tumekupa hela lakini ni bure. Nani atakupa milioni 10 bure? Nani atakupa milioni bure? 10 bure. Sasa nikwambie kitu. Tumia njia hii. Akaambia sasa itabidi umtoe mtu kati ya mtoto mama uangalie utakayemtoa. Alikuwa na watoto watano, alimtungua wa kwanza. Yule ambaye akijaga tu kwenye gari dadi wao. Akasiana ni wabaya ili ukome, si sadaka inayouma. Na unatoa kitu kinacho anamwahi. Huyo ndo anatakiwa umtoe sasa. Alafu akaambia na unapomtoa ole wako utoe machozi. Nyamaza kimya. Piga katika ramli yake, angalia, akamwambia ndo huyo hapo anatoka shule na uniform yake. Ndo huyo sasa, kwa nataka mdongo umtungue. Alafu usilie. Si umetaka hela? Si unataka hela? Si unataka kutii kanuni za Mungu? Nenda kule ukamalize. Akapiga ya kwanza. Akatoa kafara ya kwanza. Mtoto akapigiwa simu, baba uko wapi? Mtoto amegongwa na gari, kumbe amemaliza yeye mwenyewe. Kaenda kazika, machozi akatoka, mama umekosea. Tulikuwa usifanyaje? Tumekosea, natakiwa mtoto mwingine. Umekosea. Umekosea. Chozi tunatakiwa mtoe mwingine. Sasa jamani, unatoa watoto wana, jamani wa mama tupeni pole. Watoto kuzaliwa watoto watano ni gharama eti. Kikuta mama amekuzalia watoto watano, mheshimu. Tena ukienda kule mnunulie kitenge. Na ukija usimwache na Grand Malta, mpe aongeze nguvu. Sasa kuzaa mtoto ni rahisi, afu unaona wapokuchua tu. Ndio unawatoa tu kwa ajili ya mali. Watoto ni gharama, hata kama ni mtoto mmoja, mheshimu mpaka amekuita baba. Ni gharama. Jamani wa mama tunajua tuliyezaa. Bwana Yesu asaidie. Mama anajikikita nusu afe pale leba. Naambia nataka mama, nataka uniongezee mtoto mwingine. Sasa ni rahisi tu kama unavyosema. Kuna gharama, kuna moto huko pale leba. Wa mama hoye. Wa mama hoye. Ni mashujaa. Wanateseka pale. Roho inaning'inia hivi. Jamani watumishi niombeni, ndio niko kwenye ile kujifungua. Alafu uko naye pale na unamdharau. Unamjibu ule wa ndani. Ndio amekufanya unaitwa baba. Leo ukipita mama sema akairoro. Napewa salamu huko. Amekupa heshima unaitwa baba, mheshimu. Wengine ni waongo, mbona hakuzalii? Na kikuzaliwa unakuta kuna baba watatu hapa. Lakini amekuheshimu pale ndani. Haleluya! Hapo amelia kukuchua mwingine. Jamani, jamani itakuwaje baraka kama irusha umeshaingia kwenye mkataba. Daftari linakuonyesha huko kwenye listi. Tunakutoaje kwa mfano? 5. Akabaki yeye. Mwanamke anataka kuchomoka, ni nabii wa Mungu alikuja akamwambia mama, angalia, wewe ndio unafuata. Toka hapo haraka unaisha. Ndio ikawa salama yake. Nakwambia ukikuta mama amekuzalia hata mtoto mmoja mheshimu. Leba ni mauti. Ni neema ya Mungu inatoaga watu pale. Nakuta mtu analia uchungu hajui ni nini. Analia, analia, analia. Muulize kwa kosa anazalishaga. Wanapokuja pale wanalia kabila zote. Anambia tu nyamaza eti dada, nyamaza, nyamaza. Yeye anamwambia pole lakini anajua moto uliopo. Gharama, si ndio koko? Ni shida. Oye. Haleluya. Tupendane, tunaelezana ili tuwaheshimu tuliokuwa nao ndani. Tuwapende. Umepata hela, ukija kununua Grand Malta na Coke, mwambie mke wangu, chukua ya watoto. Najua tu mama atakunywa mwenyewe. Hata kama watano atawagaia kidogo. Wa mama si ndivyo ilivyo? Hali kitu mama hajampa mtoto. Hata mgaia tu chukua bana, hata kama ni kandazi. Njoo nani? Simon njoo. Dori njoo. Hata kama umeletewa hata hapa tu. Haleluya.
Wamama tuwaheshimu. Tuwaheshimu wa baba, tuheshimu wa mama. Tuwaheshimu. Hata kama kamekaaje kako ovyo, kaheshimu tu. Ndo amekufanya leo kikako ni kikao na nguruma tu. Wa baba mtanisamee, tuko darasani. Tunafundishwa tu na Roho Mtakatifu. Ndivyo ilivyo. Bwana Yesu tusaidie. Usimdharau hata kama amechoka. Wakati ukimchukua alikuwa mbona anapendeza. Kila kikao unamwambia hey, vipi? Kila kikao, yani unanifanya nateseka na konda. Wakati anakufuata maneno yote atakupa jamani. Lakini ngoja uzae mtoto wa kwanza na wa pili utaona. Ukitaka kupata baraka mheshimu mke wako. Maana anakuombea. Anakuombea eti. Anataka kubarikiwa, kufurahi, anatoka tu, Mungu mtangulie mume wangu. Tembea naye, mbariki, ingiapo na tokapo. Ukifika kule unashangaa tu milango inakaa. Lakini umemkase ni apate ya nini? Hata akipata naonaga. Akipata naonaga. Sioni mimi na wewe imepita tu. Baba mama analia anasema, kuna mmoja alikuja akasema Mungu nataka kubarikiwa, kufurahi, anatoka tu, Mungu mtangulie mume wangu. Tembea naye, mbariki, ingiapo na tokapo. Ukifika kule unashangaa tu milango inakaa. Lakini umemkase ni apate ya nini? Hata akipata naonaga. Akipata kubarikiwa, kufurahi, anatoka tu, Mungu mtangulie mume wangu. Tembea naye, mbariki, ingiapo na tokapo. Ukifika kule unashangaa tu milango inakaa. Lakini umemkase ni apate ya nini? Hata akipata naonaga. Akipata naonaga. Sioni mimi na wewe imepita tu. Baba mama analia anasema, kuna mmoja alikuja akasema Mungu, mtumishi wa Mungu tuombe baba afukuzwe kazini. Afukuzwe kazini maana ndio inampa kiburi hiyo pesa eti. Maana akipata anapata nini? Kiburi. Mimi ndo baba, nataka hela, nataka fuate kwenu. Mahindi tugawane ni ya babako. Na kati ni laana hata kumtaja baba wa mtu na kati uko na mtu. Wewe umeamua mnyanyase mke wako lakini usimtaje mzazi wa mtu. Mheshimu yule leo kuzalia hicho kifaa. Nani una daftari, uniform imeharibika. Mtoto anatembea huku nyuma pako wazi, wewe una relax tu. Kisa uitwe simba huko mtaani. Niambie meneja, hujasoma hata umeneja. Ni meneja kweli mara si unawahesabia watu vitu. Niambie meneja. Niambie meneja. Niambie simba. Eh? Niambie baba. Oh, hey. Ukifika pale anakuvulia na nguo na kulawisha, sema nimepata. Ili hata ni mheshimu jamani. Methali
Methali 3:5 na Methali 5:3 na 4.
tusome tu hapo kidogo. Methali 3, Methali 5:3 na 4.
5.
Maana Bwana Yesu atusaidie. Mtanisamee lakini Biblia imeandika. Methali 5:3 mpaka 4. Bwana Yesu atusaidie. Maana midomo ya malaya hudondoza asali, na kinywa chake ni laini kuliko mafuta, lakini mwisho wake ni mchungu kuliko pakanga. Haleluya! Ni mkali kama upanga wa makali kuwili. Soma kwenye Biblia yako, sema nimetukana madhabahuni. Ipo. Sijatukana madhabahuni. Kwenye Mithali 5 amesema maana midomo ya malaya udondoshi asali ni mitamu. Ndio nimekwambia unabadilisha Kiswahili. Nilikuwa na sauti kwa hiyo baby. Kulegezea ndo nasema yeye nimepatia. Kwa deta. Pole. Unasema nimepatia. Kumbe lakini mwisho hapo ni mchungu. Kija nyumbani kikoba kinakudai, familia inakudai, unajuta. Umedondosha kule. Kwa hiyo baby. Oh jamani. Oh, hey. Jamani. Wakina Delila ni hatari. Ni hatari. Midomo ya malaya udondosha nini? Asali. Asali ni chungu au tamu? Na unajibalizika unakuwa kama mtu ambaye yuko kwenye kinyozi anajiondoa limeikati. Baba. Kalewa. Haleluya. Ukija kwa mke wako usinizoee. Nini? Nani?
Kwamba utapata baraka kweli kwa namna hiyo. Alafu mama tu ameteseka amekuzalia watoto. Oh, we. Toka kwenye hiyo laana mapema haraka. Mama na raibia ni wa kila saa ni vitu. Maana nafikiri akirudi nyumbani kama mjinga nini? Nadhani kwa hapo kajiunge kwa mavikoba. Sare, ila kuna kibarua kafanye sare huko. Lakini kule ametoa hela, mwanamke anakula anachotaka. Midomo ya malaya udondosha nini? Asali. Haleluya. Tena na kinywa chake ni laini kuliko nini? Mafuta ya kondoo. Unavyoona alivyo malaini. Anakudanganya kule anakuteka. Alafu roho unateka unakuwa ulishe kunyolewa wako kwa utaki uzunguke. Hapo kwenye kinyozi utaki kuzungusha kichwa. Unaona umekaa tu hivi. Huko mateka. Na mtoto wangu amenipigia simu akaniambia, mama, naomba utuombee. Yaani huku wa vijana watakiwi ni mababa tu yenye hela. Yaani nakuja tu nakuta hapo linamwaga mahela tu la kwa. Yaani mtu haoni gharama kutoa milioni 5 akupata wewe, lakini jua mzigo anayekuachia. Anakuachia mzigo. Wana kauli ukimkuta anapobembeleza. Kwani Samson, ni nini Samsoni kilimsababisha paka akatoa siri? Ni nini kilimsababisha akatoa siri? Si maneno matamu? Baby, kweli unanipenda? Kweli. Kama unanipenda niambie ukweli basi. Kanadeka kumbe ni bibi, kana kudekea. Mtu mzima hata hafai kudeka na kudeka. Kama unanipenda niambie. Na wewe unaweza kusema yererere rararara. Unayatoa. Shamaliza pale anasema wajinga ndio walio mimi mjinga. Leta hela hapa na mtoto wangu anadaiwa kodi ya nyumba, anadaiwa na ya shule na nanileta. Akitoka hapo sauti inabadilika, alafu anamkabidhisha mwingine tena. Akaagi na mmoja eti. Unataka na mmoja tu. Yaani unakaa Nduruma Marurani, yeye anakaa mjini kule akusubiria wewe. Hapa katikati ana gepu za kutosha. Ile linatoka chuma nini? Teseka leta. Kuna mmoja alitapeliwa hivyo. Siku ya siku akasema hili limeshakuwa, amesha kumaliza na hela amekumaliza tayari, ameshakuona una maana. Siku ya siku akatafuta askari. Kamwambia askari, sasa leo kuna mtu ananizoea. Na mtu ananizoea. Mimi simtaki tena huyu mtu. Ngoja nifatafata kijinga jinga hapa. Ameshakukwarua, amemaliza na ameshachuma. Ameshatengeneza na mali yake ametengeneza. Akamaliza. Afu akamchukua kijana mmoja akamwambia sasa ndo mume wangu. Yule baba anakuja wapi, anaongea naye, nipikie nakuja. Akamwambia wewe njoo utakutana nacho. Kafika pale akakutana na mwanaume mwingine ndani. Huyu nani? Nani ndo mume wangu? Wewe si umeacha mke wako na ameshamaliza mali. Ameuza mashamba mke wake yote. Kila kitu. Akamwambia ndo mume wangu. Alafu polisi wametegeshwa mali, wameshaidiwa kupewa hela. Sema ese halo vipi? Kuna mtu analetea ujinga hapa, anakuja kunivamia kwenye nyumba yako, anasema mimi ni mke wake. Naomba alikamatwa, anakamatwa, anapelekwa, akapelekwa polisi. Mali kapokonyeka ikaisha. Akamwachia mwanamke na mali, yule kijana atakuwa mtu wake. Si maarifa tu. Katumia tu maarifa akala. Mali kaisha. Ameshakula, kumbe na wenyewe anakuchoka. Lakini mke wako hakuchoki. Jamani, mke amchoki mume wake. Atakula maharage mchana na jioni, ndio ya kwetu. Akaibe. Na wewe ukipata basi muonyeshe. Na ukipata muheshimu. Mbona anakuvumilia? Unaenda unapuyanga unapuyanga, anarudi bado anakupenda. Wa baba oe. Wa baba oe. Haleluya. Tupone tu. Msinichukie, tuko darasani. Lengo tunataka familia zipendeze. Lengo tunataka baraka zetu zikae ndani ya nyumba. Mke ukimtunza baraka utapata. Ukimheshimu utabarikiwa sana, maana kila saa anakesha kwa ajili yako. Wewe una muda wa kuomba, yeye anakuombea. Umepata, mwambie mke wangu hii hapa. Usipitishe hapo kaleta hapa. Baba, naomba 500 ya mafuta sina. Anageukia tu pale chooni anaichomoa hivi. Anaitegeshea hapa. Ukimsumbua sumbua tu chukua. Hajaenda kazini wala hajaenda kutafuta, lakini alishakwambia ana. Amen. Na mikono yetu ni mizuri, maana mikono inajua 10,000.
Inaujua mpaka 500. Anaichomoa tu zisionekane nyingi, anaipiga tu hapo. Sina, anaenda tu ajifanya anaenda uani anachomoa. Kuna mtu Mungu anasema naye. Ukitaka kubarikiwa heshimu ndani kwako. Na ibada nzuri inaanzia pale. Afurahi yule mama akicheka jino la 32. Wewe mwenyewe ukitoka huko nje kila mahali panacheka. Nashangaa tu simu zinaingia hata usizojua zimekujaje. Lakini nishangaa kuna mtu alikuja akasema, mtumishi tuombe afukuzwe kazi. Nikamwambia maana wakati unataka tuombe, hebu rudi. Sasa kifukuzwa kazi mtapata nini? Haise, heri tulime wote. Heri tulime wote vibarua pale. Kuliko anapata kazi anajinyanyua, anapita tu hapa, ananyanyasa mia nipo anakula wanawake wengine. Si unaona sasa maombi ya wanawake yalivyo hatari? Si unaona alivyo hatari? Nashangaa kazi inaharibika huko kazini. Mipango yako mashamba yanaharibika. Kumbe kuna mtu amelia na ni haki yake na Mungu anasikiliza. Na ni kweli nilimpa ni mke amsaidie wasaidia. Sasa mbona imekuwa hivi? Nampa nini? Mambo yanaharibika. Tengeneza mambo ya nyumba yako mchana wa leo. Haleluya. Midomo ya wale watu ni asali. Ni asali. Lakini mwisho pale inapakanga unaweka kuwili. Fikiria huyu aliyomaliza mali zake, leo kaja akaleta tu kijana, mali imeondoka atadai. Kijana akasema, wewe unataka nini? Mama, huyu ni nani? Huyu ni nani? Mimi namshangaa na ni mtu wake kweli amemmaliza amemnyonyoa. Mimi simjui ni nani huyu? Aise, wewe unatafuta nini hapa? Ninakuja kukua mke wangu. Waliniambia ana mke, hao watoto wamepata na nani? Polisi kapigiwa simu akawekwa lock up. Mali imeenda. Angalia mchana wa leo.